Which is in this life.
Na nataka nizungumzie kuhusu Hana,
And I want to speak about Hannah
maana prophet alisema siku ya leo
because prophet said today
kuna watu wataomba
there are people who pray and they'll be released.
na watafunguliwa. Naomba Mungu afanye siku ya leo ndiyo ikuwe wakati yako.
I pray that the Lord will do it today so that you take your time.
Naomba siku ya leo niwe kwa wakati ya Mungu kujibu mahitaji yako.
I pray today, let it be the day the Lord will answer your need.
Naomba siku ya leo iwe kuwe siku ya Mungu ya kupanguza machozi yako.
Let it be today. Let it be the day the Lord will wipe your tears.
Maandiko yanasema hivi, maandiko yanasema hivi,
The Bible says so.
Hana alikuwa hana mtoto
Hannah did not have a child,
na alikuwa na mwiba pembeni yake,
and he had a thorn beside her.
alikuwa na challenge katika nyumba yake.
Alikuwa na changamoto. He had a challenge in his house.
Pana wakati mwingine
Like other times,
ili Mungu akutengeneze,
so that the Lord may prepare you well,
ili Mungu atengeneze imani yako,
so that the Lord may prepare your faith well,
ili Mungu atie akukomalishe kiroho,
so that the Lord may give you a space to mature.
hatatia changamoto mbali na wewe.
The Lord will not keep far away challenges.
Acha nikwambie, pana wakati mwingine Mungu akitaka kukukamilisha katika huduma,
Let me tell you, anytime, the Lord wants to make you prevail in the place of ministry.
hatatia changamoto mbali na wewe,
He will not keep challenge far away from you.
atatia changamoto karibu yako.
Challenge will be just next to you.
Ndiyo kwa maana unakutana, ni rahisi sana unapoamua kuokoka,
That's the reason why you can see it's very easy when you choose to be saved.
familia yako ndiyo ya kwanza kukuinukia.
The first person to come against is your family members.
Ndiyo maana unakutana, ni rahisi sana unapoamua kuanza kumtumikia Mungu, mke wako ama mume wako ama watoto wako ndio wanakuwa mwiba ya kukuchoma.
That's the reason why it's very easy. Anytime you choose to begin to serve God, your wife or your husband or your children, they are the ones who behave like they are the thorns in your flesh.
Nataka maombi yako siku ya leo,
I want your prayer today.
Mungu akusaidie, na napokusaidia aokoe nyumba yako yote,
The Lord may help you. And as the Lord is helping you, the Lord will deliver your entire house, to deliver your children today, to deliver your husband, your wife, your entire family today.
aokoe watoto wako wote, aokoe mume wako, mke wako, familia yote. Inaumiza sana wakati unaamua kumtumikia Yesu,
I'm telling you, it is discouraging that the moment you choose to serve Jesus, but the person who is near to you is the person pulling you behind.
lakini mtu wa karibu ndiye anakurudisha nyuma. Inaumiza sana wakati unataka kusonga mbele,
It is painful that the time you want to move forward,
lakini rafiki yako ule ambaye angekushika mkono
but your friend, the one who would have been your encourager, is the one pulling you back.
ndiye anakurudisha nyuma. Geukia jirani yako, mwambie Mungu akusaidie, usiwe kikwazo kwangu.
Tell your neighbor, may the Lord help you so that you don't become
Haleluya, usiwe kikwazo kwangu.
so that you don't become an offense to me.
Yesu alipoona Petro anataka kuwa kizuizo kwake,
When Jesus saw Peter was going to hinder him,
alimwambia Shetani, wende nyuma yangu.
he told Peter, devil, get behind me.
Wakati unaona mtoto anaanza fanya vile ambavyo si vya kimungu,
Anytime you see a child begin to behave outside the will of God,
mwambie haiko wewe njoo, najua ule mweko ndani yako atoke,
tell that child whatsoever that that is not you, that's an evil one.
Yesu aingie.
May that evil one go. Let Jesus come in.
Ukiona mke wako ama mume wako anaanza behave kwa hali ya kurudisha, mwambie haiko wewe njo niliyowaka, haiko wewe njo niliolewaka naye.
When you hear your wife, your husband speaking from another world, tell them, get behind me.
Devil, get out of my spouse.
Mwambie shetani atoke ndani yako.
Leave now, leave my wife, leave my husband.
Ni rahisi sana mwambie mke wangu rudia ndani ya hii mwili,
And then you tell them, my wife, come back to the Lord.
mume wangu rudia ndani ya hii mwili,
My husband, come back to the Lord.
Amen.
katika jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Sijui kuna mtu ananisikia.
I don't know there's somebody
Yes.
Maandiko inasema hivi, Hana alikuwa ni tasa.
hearing me. The Bible says, Hannah was barren.
Si kwamba Hana alikuwa mtenda dhambi sana.
Let me tell you, Hannah was not a wicked woman.
Biblia haishuhudie ya kwamba
The Bible is not speaking
alikuwa ni tasa kwa muda gani,
for how long Hannah was barren.
lakini Penina alikuwa na watoto
But Peninnah, she had children.
na kila wakati alikuwa akimchokoza Hana.
And every time she used to tease in mockery to Hannah.
Kila wakati alikuwa akimwambia, sijui alimwambia nini hapo,
I don't know the words he used to do to use to mock Hannah.
lakini kuna maumivu ambayo Hana alikuwa anapitia
But there is pain that Hannah was going through.
ambayo ingekuwa ni wakati wetu sasa,
That if it was our time,
ungekuwa naona fight kwa ile nyumba kila wakati.
I'm telling you, could have been seeing fight and battles in that house.
Lakini Hana hakupigana vita vyake kimwili,
Let me tell you, Hannah did not fight a physical fight.
alipigana vita vyake kiroho.
She fought a battle of the spirit.
Sijui hali gani ambayo uko unapitia,
I don't know what you're going through as a person,
lakini ukiona inapita kiwango,
but when you see it is beyond bearing,
ukiona iko uzito kuliko vile ulikuwa unatarajia,
when you see it is heavier than how you thought,
badilisha mtazamo,
let me tell you, change your focus.
badilisha vile ulikuwa unaomba, enda viwango vingine, badilisha, badilisha.
Change the way you pray. Go to the next level. Change, change gears.
Kila siku nazoea kusema sijui hii area inabeba nini,
Every day you say, I don't know what this area is carrying.
sijui hii area Athi River inabeba nini,
I don't know. Every day I say, I don't know what that river is carrying.
lakini sijali ni nguvu gani zinatawala.
But I don't care which power reigns here.
Kitu ambacho ninajua, najua kuna madhabahu ya Mungu kwenye hii area.
One thing I know, I know there's an altar of the Lord in this area.
Haijalishi kuna nguvu gani, haijalishi kuna manabii wangapi wa Baali hapa.
It doesn't matter which is strength. It doesn't matter if prophets are how many.
Jambo ninajua ya kwamba haijalishi manabii 400 wa Baali walisimama,
One thing I know, it doesn't matter whether there was 400.
nabii umoja wa Mungu aliposimama, manabii 400 walianguka chini wote.
There was only one prophet of God when he stood. I'm telling you, the 400 prophets of Baal, they fell down.
Na ndiyo kwa maana ninatangaza katika jina la Yesu, kupitia maombi yako,
That's the reason why I announce in through your prayer,
kupitia madhabahu ya Touch Ministry,
through the altar of Taji Ministries,
kila silaha ya kichawi kwenye hii area
every weapon of witchcraft in this place,
inayorudisha watu nyuma,
the one that pulls people back,
inayokatisha watu tamaa,
it's the one which discourages people, the one which breaks people's hearts.
inayovunja watu moyo, Mungu ajulikane kupitia hii nafasi.
Let God be known in this time.
Moto wa Mungu chome madhabahu zote za kipepo kupitia hii nafasi.
Let every altar of darkness catch fire through this altar.
Maandiko yanasema hivi, kila mwaka Hana alikuwa na tabia
The Bible says, every time, every year, Hannah had a life of going before God.
ya kwenda mbele za Mungu. Alikuwa anaenda nyumba mzima.
He used to go with the entire family.
Elikana alikuwa anachukua mke wake wote wawili, familia yake yote.
Elkanah used to go with the wives and the children.
Lakini hakuna siku Hana alienda kwenye maombi
But there is no time Hannah went to prayer
akiwa na furaha.
when she was happy.
Alienda tu katika machungu,
She only went there when she was in pain.
alienda tu katika huzuni.
He went there when she was full of grief.
Nakumbuka kabla sijafika Kenya,
I remember before I came to Kenya,
kuna kanisa mbili ambazo
there are two churches I know.
najua ziliomba hadi leo zinaomba.
I know they prayed and up to now they are praying.
Nakumbuka Miracle Center ya Pastor Kayanja Uganda.
The miracle center of the man of God, Pastor Kayanja,
Pia nakumbuka Taji Ministry.
and Taji Ministry.
Wakati Kayanja alianza 77 Days of Glory,
When Kayanja began 777 Days of Glory,
Taji Ministry ilianza kuomba,
Taji Ministry began to pray.
naangalia hadi leo bado mnaomba.
And up today you are praying.
Sometimes naangaliaka kwa TV ni tukiweka live. Tukiweka live services hapa.
Sometimes I watch and look at you on the screen.
Tunaangalia wanaomba asubuhi,
We see they are praying in the morning.
wanaomba usiku.
They are praying in the night.
Mchapie Mama Reverend makofi. Tumebarikiwa kuwa na mama kama Mama Reverend.
Amen. Glory to Jesus.
Haleluya. Wangapi wanazoea kumuochi? Hamumuochi? Wawili watatu.
Bwana huwa hamfuati ibada, yupo.
Haleluya.
I know First Lady follows every service.
Amen. Kuna siku Mungu atajibu maombi ya Ifas.
Amen. There is a time the Lord will answer the prayer of this ministry.
Na sio mbali tena.
And it's not far.
Ni karibu tu hapa.
It is now, it's almost.
Na Mungu akijibu Taji Ministry,
And when the Lord has answered concerning Taji Ministry,
yeyote mwenye anatiaka migulu hapa
do you any person who steps in this place
kwa nia mzuri,
with a good intention,
Mungu atamubariki pamoja na Taji Ministry.
the Lord will bless them together with Taji Ministry.
Mungu atamuinua pamoja na Taji Ministry.
The Lord will lift them with Taji Ministry.
Maandiko yananiambia hivi, kadiri Penina alivyozidi kumchoma Hana mikuki,
The Bible says, anytime Penina continued prevailing, releasing arrows to Hannah,
kadiri alivyozidi kuumiza vidonda vyake,
the more she continued oppressing Hannah's wounds,
kadiri Hana alivyozidi kwenda mbele za Mungu,
and that one pushed Hannah to go nearer to God.
kadiri walivyozidi kumsema ni tasa,
The more they said, you are a barren woman,
kadiri alivyozidi kusonga mbele za Mungu.
that's how it pushed her to go further to God.
Leo watu wengi
Today, many people,
hatufikie baraka zetu. Kwa nini?
we don't reach the place of our blessing. Why?
Hatufikie muujiza wetu. Kwa nini?
Why are we not reaching at the place of our blessing?
Ni kwa sababu tulijifocus kwa maneno ya adui.
Because we focus on what the enemy is doing.
Ni kwa sababu ulijifocus kwa yale watu wanayokusema.
Because you focus on what people are saying about you.
Ni kwa sababu ulijifocus kwa chuki wanazokuchukia
It is because you stood on the hatred they have towards you.
na ukakataa kujifocus kwa Mungu.
And you refuse to focus on God.
Unaposoma maandiko utaelewa ya kwamba Hana hakujifocus kwa chochote cha Penina.
As you read the word, you understand.